Niambie, maisha ya Crown vipi?
Kabisa fresh. Maisha ya life is good all the time.
Eh, yeah.
Unyamwezi tu tuna mbolo kama hivyo.
Yeah, kazi inaenda vizuri eh?
Yeah, kabisa unamshukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah.
Okay, Traveler ni nani?
Traveler ni mtangazaji, ni kijana mmoja hivi mcheshi, mstaarabu, Mnyamwezi, lakini mtangazaji, ni hyper, ni host, umeelewa, ni producer wa program, ni mfanya biashara pia.
Unaona? Okay. Yeah. Oh.
Ya, huyo ndio Traveler.
Unafanya biashara pia?
Kidogo sio sana.
Biashara gani unafanya sasa?
Hiyo tutakuja kuzungumza siku nyingine.
Eh, nimefurahi.
Kwa hiyo huyo ndio Traveler. Kwa hiyo brand ya Traveler inasimama kwenye hayo mambo.
Okay.
Yeah.
Traveler Bang kwa watu wa Dar es Salaam ni jina geni.
Yeah. Yeah.
Yes. Ila kwa watu ambao wanafuatilia media mpaka za mikoani kama sisi, sio mtu mgeni.
Yeah, kabisa.
Mimi nishawahi kuja kwenye matukio Kahama, safu nishawahi kukuona.
Yeah.
So sometimes nikifika nasema si tumekuja na wana kutoka Dar es Salaam, najua tumefika Kahama na nini. Huyu mwamba vipi mbona kaaminiwa? Ni nani? Unajua?
Yeah.
Nabaki nasema huenda tu wana fulani hivi wanapenda wana wa shoboshobo hao, unajua?
Kwamba bado kumejipenyeza.
Amejipenyeza nani huyu? Unajua, alafu tulikuwa tunakuja na wasanii wakubwa, so unaona mambo mbona na bengi sana na wana, alafu mambo fulani yuko mkoani, unajua?
Yeah.
So kiukweli sikuwahi kupata taarifa vizuri, lakini nikaja kukuona Crown.
Bwana. Oh yeah.
So nikaona huyu jamaa mtangazaji, unajua imekuwaje kaaminika, unajua?
Yeah.
So mimi nataka kufahamu kwanza Traveler, ilikuwaje wewe ukatoka mkoani ukapata deal la kujiunga na Crown Media?
Yeah.
How?
Yeah. Baraka tu za Mwenyezi Mungu, kudra zake.
Kwanza tuanzie tu kuaminiwa na wasanii wakubwa mikoani kama sasa mikoa kanda ya Ziwa unajua.
Ah, okay. Kuaminiwa na wasanii wakubwa ni kutokana na kazi zangu ambazo nilikuwa nikizifanya back in the days, na unajua mimi pia ni event organizer. Ni mtu ambaye nafanya sana event, nafanya show sana.
Yeah, okay.
Sasa unajua wasanii ulaji wao mwingine ukiachana na ulaji wa kwenye digital platforms na nini inakuwa ni endorsements, ulaji wao mwingine ni shows.
Yeah, okay.
Umeelewa vizuri ya sasa ukimpa msanii shows pia ndio ambapo pia ulaji mwingine unapatikana.
Yeah. Exactly.
Sasa wakati niko mikoani nilikuwa naandaa hizo events za hapa na pale, nazungumza na msanii na kuhitaji malipo yako ni shilingi ngapi bwana, hiki tunafanya hivi.
Kama promoter hivi.
Yeah, man. Na mimi sio tu promoter, yani mimi nilikuwa naandaa event na event za kwangu mwenyewe.
Okay. Okay. Kufanya kazi na washikaji kwa mfano Alikiba akiwa alikuja mkoani, nilishai kuona baadhi ya sehemu alikuwa uko naye, ndo ilikuwa ni njia ya kupata mchongo Crown.
Yeah. Yeah. Eti ilikuwa ni njia na mchongo.
Kwa sababu nakwambia kitu moja. Moja ya unajua media hizi za kiburudani, sasa media za kiburudani unazifahamu.
Yeah.
Even Crown ni media fulani ya kiburudani, sio hardcore sana yani, sio hard news sana.
Yeah, true. Yeah. Yeah, kabisa.
Yes, unaona kwa mfano Azam ni michezo sana, unajua, au mtu akikwambia bwana unaenda ITV au TBC, sio media za kiburudani, you understand?
Yes, sports. Unajua kabisa. Yeah, definitely.
Lakini mtu akikwambia unaenda Crown, unaenda Wasafi, unaenda Clouds, ni media za kiburudani 100% na wana vipindi ambao ni main.
Yeah. Yeah.
Vipindi ambao ni main ni hivi vya kiburudani.
Yeah, true.
Ukienda Crown pale kipindi main ni The Throne. The Throne ndio kipindi kikubwa cha kiburudani pale.
Yeah. Yeah.
Understand? Kuaminika kwa sababu kuna watangazaji wengi sana Dar es Salaam. Dar es Salaam ndio kiini.
No, yeah.
Ndio?
No, Tanzania.
Ndio Tanzania ilipo. So kama kuna watangazaji wakubwa alafu anakuja mwana mmoja tu kutoka Kahama anapewa nafasi kubwa kwenye kipindi kikubwa ya kiburudani, kwa lazima tushtuke.
Yeah. Yeah.
Wow.
Lakini wewe unaonaje hiyo nafasi baada ya jamaa kupewa, ana fiti afiti?
Mimi naona una fit mwanangu, hongera sana kiukweli.
Basi nashukuru.
Sijaongea kwa hicho, hongera sana.
Nashukuru. Sasa ukiona kama ana fiti basi uelewe ni sehemu sahihi na ni mtu sahihi kwenye eneo sahihi.
Sawa.
Yeah.
Ilikuwaje ukapata hiyo nafasi? Ilikuwa ni maombi, wana walikucheki au ilikuwa connection ya mtu fulani?
Ah, no, no, no. No. Ah, no, sio connection. Unajua sisi nakumbuka mwaka juzi, if I'm not mistake, tuna kiwanja chetu pale Kahama by the way, anaitwa Magic 101. Sasa ile ni familia yangu, ni washikaji ambao tulikuwa tukiandaa events, mimi ndio hyper na host wa events na nini. Sasa tulikuwa tunaenda kukamilisha mwaka mmoja. Kwa wakati wanasuggest nani wakuja ku perform, tukamsuggest Alikiba. Unielewa vizuri? So Alikiba alipokuja, wasanii wote walikuwa wanakuja, mimi nawapokea. Ni kabla ya kwenda kuperform, mimi naanza kuwapeleka mna media tour na nini, unaelewa vizuri.
Yeah.
So Alikiba alikuja, tulimwandalia show fulani tamu sana. Ile haikuwa nzuri, ile ilikuwa tamu sana. Ya mapokezi kuanzia airport na nini, kufanya PA, sijui una msafara wa gari kama 20 hivi. Toka pale tukawa tumeandaa charity pia, na unajua King Kiba ni mtu ambaye anapenda sana charity, kusaidia. Kwa Tulienda charity ya kwenda kuwatembelea watoto yatima, tukaandaa pia waliandaa pia walifanya kitu hospitalini pale, yes, na kutembelea chama chetu tawala, Chama cha Mapinduzi.
Okay. Okay.
Kwa after hapo sasa nikamwalika kwenye interview.
Okay.
Yeah. So wakati tuko kwenye interview, the interview I did ndo interview ambayo ilimpendeza boss Alikiba, lakini pia ilimpendeza manager Aiden kwa sababu alikuwepo pale.
Alikiba. Okay.
Yeah, na nakumbuka that time aliniuliza akaniambia, "Ah, na uwezo mkubwa sana lakini mbona uko huku?" Yeah.
Okay.
Na uwezo mkubwa sana mbona uko huku?
Uko yani uko Kahama.
Yeah, niko Kahama.
Yes.
Alafu sio yeye tu peke yake. Tunda Man amewahi kuzungumza hivyo, Mr Blue Kabisa amewahi kuzungumza hivyo, Stamina pia alishawahi kuzungumza hivyo. Wasanii wengi, Dogo Janja, wasanii ni wengi ambao walikuwa wakinikuta kule, man, yani mbona wewe uko huku?
Okay. Well, appreciate, yeah.
Yani mbona tunaona ni yani kuna kitu ambacho town pale pia kuna watu hawana, lakini why huku? Na mimi jibu langu lilikuwa moja tu kwamba wakati wa Mungu ni wakati sahihi sana.
Muda.
Mimi naamini sana kwenye muda.
Okay.
Yaani mimi naamini hata wewe Almando inawezekana huko hapa Bongo5 karibu hapa miaka 5, 6, 7. Lakini kipindi chote hicho watu hawajakujua. Ila sasa hivi imefika unapiga recap, kila mtu anakutolea macho. Ndio muda wako umefika sasa hivi. Yaani Mungu aliandika 2024 kuanzia mwezi wa kwanza huu bwana anatoboa.
Okay.
Umeelewa? Sasa watu wengi hatuelewagi hapa, lakini mimi nimehasu sana.
Yeah.
Yaani mimi ni maana halisi ya vijana ambao wanatakiwa kwenye maisha.
Sure.
So ilikuwa hivyo. Baada ya pale tena niambie bana, mimi uje mjini. Sasa nakumbuka siku ya tumeenda kufanya charity pia, kuna dada mmoja anaitwa Amina pale kwa watoto yatima, alitamani kumuimbia Alikiba akiwa peke yake, yani waliimba wote, lakini alitamani, nimwambia nina nyimbo special kwa ajili yako. Nafikiri ilikuwa baraka. So akaja akaniona mimi akaniambia, mimi siwezi kumfuata Alikiba kwenda kumwambia nimuimbie. Naomba wewe unisaidie.
Eh.
Nataka nimuimbie, mimi nikimuimbia baraka yangu naamini nitakuwa nimebarikiwa na wewe pia utabarikiwa. So mimi nika force. Sasa nikamwambia bwana mkuu, bwana kuna bwana mdogo hapa anataka akuimbie. So binti mdogo wa kike anaitwa Amina.
Binti.
Ile interview ipo kwenye YouTube mpaka sasa hivi nafikiri imeshafikisha views karibu sio 500,000.
Okay.
Kwa yule dada Alikiba akasema hana yana, akasema na karibu, akapiga makofi pale wakaimba na nini. Wakaimba wakaimba. Sasa kuna mama mmoja pale ni anaitwa shangazi wa wale watoto pale.
Wewe watoto.
Baada ya kuimba Alikiba akasema naomba nimsupport na nini. Yule mama alikuja akanifuata akaniambia, yani kaka nakushukuru sana. Naamini siku moja Mwenyezi Mungu atakujalia. Kwa sababu sisi kila siku tunakusikiliza, ila natamani siku moja uwe kwenye media kubwa mbali sana.
Okay. Muda.
Nilimwambia inshallah. Yeah, yule mazi. Nikamwambia sawa basi, tumetoka pale na nini. Lakini kuna mtu alinipa kodi akaniambia utakuja mjini.
Simple.
Ilikuwa tu hivyo. Sasa mimi kuja mjini nilikuwa sielewi kama ni issue za Crown. Umeelewa? Umeelewa bwana? Kwa mimi nilikuwa najua kuja mjini ndo kama hivyo na nini na nini.
Eh.
Yeah. So wakati zikaendelea hivyo na hivyo, lakini siku moja tu siku isiokuwa na jina nilishangaa tu napigiwa simu yo. Kama kao, unyama, unyama. Fresh.
Eh, tunakuhitaji.
Bana town hapa. Inabidi udondoke town uage vizuri hapo ofisini.
Okay.
Town tunafanyaje tena? Kama siku tatu nne, siku tano zilipita, ndo nikaona ile miaka 20 ya Alikiba and then Crown.
Yeah. Uzinduzi.
So ndo ikanijia kichwani kwamba oh, yani wakati mimi naambiwa nilikuwa sijui kama ni issue ya Crown.
Okay.
Kwamba inabidi udondoke town. Ah, nilikuwa sijui kama ni issue ya Crown.
Okay.
Kwa baada ya kuona ile miaka 20 ya Alikiba Crown TV na ni kwa nika connect dots zile za Mwamba alivyoniambia inabidi udondoke town.
Okay.
Sasa wewe umepigiwa simu na Mwamba au vibaya unaambiwa udondoke town. Umenielewa vizuri? Wewe ungekuwa wewe, yani hebu tuseme ndio wewe.
We nani? Ah, niko Kahama.
Na sio kusema kama ni mji mbaya, it's a beautiful place.
Na pazuri kiukweli. Mimi nimeshafika, nimefika mara kadhaa, tulikuja kwenye One Mic Man Army ya Diamond, ile ya helicopter ile.
One man one mic.
I think ulikuwepo eh?
Nakumbuka. Yeah, of course nilikuwa niko pale.
Yeah. Nilikuwepo. Ndio ilikuwa simu ya kwanza kuitwa Dar es Salaam kwa ajili ya media au ushawahi kupigiwa simu zingine?
No, nimeshawahi kupigiwa simu njoo da, ila kulikuwa hakuna mipango mikakati.
Eh.
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Wasanii wote na watu maarufu wote waliokuwa wanapita Kahama. Kuna mtu mimi alishawahi kunifanyia deal kabisa, radio moja hapa hapa kubwa. Ila alichoniambia, aliniambia hivi: mimi nakufanyia mchongo unakaa pale. Lakini sasa pale hawalipi. Unaelewa vizuri. Kwa hiyo tunaanza kwanza kutengenezea brand. Nikamwambia
Kwa tuna uwe brand iwe kubwa.
ndio kutengenezea brand ndio tuanze kukulipa. Nikamwambia kaka mkubwa, unaona maisha ninayoishi huko. Na hebu niangalie mimi na maisha. Haya.
Hapo kanitengeneze brand hiyo.
Alafu nikamwambia sasa mimi hiyo brand hata siwezi, sababu mimi nina maisha yangu, yani ninaishi kwangu na mke wangu na familia.
I got everything yani kwenye maisha. Sasa nakuja yani muda wote napiga mark time kweli, mke wangu anakula nini na mtoto na familia na nini, naacha biashara zangu na kwa ajili ya kunitafutia brand, kaambia haiwezekani. Mimi ukinihitaji nitengenezee mpango mkakati, nijue namna gani naweza kubenefit na wewe pia niweze kukupa kile unachohitaji, iwe ni win-win situation.
Oh, sure.
So Crown walivyokuja wamekuja na mpango huo mkakati, mpango kazi.